Hello, mambo vipi? Habari ya siku nyingi. Leo nakuletea tena njia nyingine ambayo itakuondolea kitambi, na njia hii ni njia ambayo ni rahisi sana, inapatikana jikoni kwako kiasi kwamba kweli huwezi kushindwa. Natoa njia tofauti tofauti kwa sababu kwa anayeweza hii ambayo hii itamshinda kidogo kupata vifaa, atajaribu njia nyingine ambayo ni rahisi kwake. Haya, leo nakuletea tena njia nyingine rahisi sana. Samahani. Itakuondolea tumbo, itakuondolea manyama uzembe humu kwenye mbavu, na vile vile itakuondolea mikono. Kama unakuwa na mikono minene, sijui ya kwangu ni minene, hapana. Kama unakuwa na ile mikono minene inakuondolea kabisa. Haya, tuende jikoni tuangalie nini kipo na kinasaidia nini. Note, kila ninachofundisha sikiza kwa makini, kimoja kimoja kinasaidia nini, kinaenda kinadili na nini kwenye mwili wako. Hapo utakuwa unatumia, unajua wanakuambia imani inaponya. Kwa kama unajua kabisa kwamba unatumia hichi, unatumia kile, kinafanya nini katika mwili wako, na wewe pia unatakiwa ufanye nini kingine. Kwa hiyo inaleta matokeo ya haraka sana, kwa sababu unajua kabisa kwamba nimekunywa tangawizi, okay, tangawizi niende kanisaidia hichi, niende nisaidia hichi, niende nisaidia hichi. Okay, sawa. Nimekunywa nini leo? Nimekunywa apple cider. Apple cider inaenda na dili na hichi na hichi na hichi. Na ndio maana huwa anatoa ufafanuzi. Haya, tuende jikoni tuangalie nini leo nimekuletea. Haya, tutakuwa na kitunguu saumu. Kitunguu saumu kama ni hichi kikubwa, basi utahitaji punje tatu. Tunaona ni kikubwa, kwa hiyo utachukua punje tatu, moja, mbili, tatu. Utamenya, ukishamenya hapa ndivyo nimeshaandaa. Kitu cha pili tutakachokuwa nacho ni tutakuwa na tangawizi ambayo ni jinja moja, hii hapa. Jinja ya size hii hapa. Kitu cha tatu tutakachokuwa nacho ni malimao mawili, umeona? Haya. Utamenya kitunguu saumu na utakuwa na blender kama hivi, utakwangulia hapa kwa sababu ni sehemu kubwa, tutaki kisagike sana, utakwangulia hapa. Alafu na tangawizi pia utakwangulia hapa, utazisafisha, utakwangua hapa. Sasa hivi hapa viko tayari, nimeshavitengeneza kuokoa muda, tayari vimeshatengeneza. Hizi hapa gariki zangu tatu, na hii hapa ni tangawizi. Sasa utakuwa na kasufuria kadogo kama haka, naweka vitu vyangu humu, naweka vitu vyangu vyote humu, kisha nachukua malimao, ndo haya limao utaikata, utaikamua, utakamua limao, nakamulia humu. Ukishamaliza kukamua, hautupi, unakatakata, unatupia humu, unakatakata, unatupia humu. Unafanya hivyo malimao yote. Kama utakuwa na ndimu ni sawa. Haya, tuangalie haraka haraka faida ya hivi vitu nilivyoweka. Tuangalie limao. Limao ndio hili hapa tumeweka humu. Limao husaidia kukeep calories chini na kupunguza mafuta katika tumboni. Vile vile husafisha mwili wako, pia husafisha maini na figo na kukufanya uwe mwepesi. Tangawizi hurahisisha usagwaji wa chakula haraka na kupelekea uunguzwaji wa mafuta tumboni. Vile vile Inasafisha mwili, inaondoa magonjwa nyemelezi, ina control hamu ya chakula na kuboost system ya mfumo wa mwili wako. Ina maana tangawizi kwenye humu itakuwa, yani haitakufanya ule sana, unakuwa huna ile hamu ya chakula kivile. Haya, tunakuja nini, garlic ambao ndio kitunguu saumu. Aha, kitunguu saumu kinaimarisha utendaji wa kazi katika system ya mwili wako. Vile vile kitunguu saumu kinaondoa sumu mwilini, kina boost immune system yako na vile vile kinakuondolea magonjwa. Wakati huo huo kitunguu saumu kina control high blood pressure na kukuondolea magonjwa kama kisukari, ina keep down na inaunguza mafuta haraka sana, sasa kiunoni na tumboni. Tunakuta kitu cha tatu tutakachokuwa nacho ni green tea. Green tea ndio hii. Katika hii green tea hupunguza green tea hupunguza kasi ya maambukizi ya kansa na magonjwa ya moyo. Ina antioxidant inayosafisha mwili na kupunguza mafuta tumboni na kiunoni. Ina faida nyingi sana katika mwili wako, sio tu kufanyaje, sio tu kupunguzia mwili, bali inaenda kukupa afya njema na inakuondolea ugonjwa wa kisukari hii green tea. Sasa katika green tea tutahitaji pakti mbili tu, hizi tea bag mbili. Aha. Sasa kingine tutakachohitaji hapa ni maji ya moto. Maji ya moto utahitaji uweke lita 1 ya maji. Mi hapa ninakadiria hii keto yangu ina keep maji lita 1. Kwa hiyo hapa maji ya moto nayaweka hapo humo. Nikishaweka humo nadumbukiza hizi tea bag hizi nazidumbukiza humo. Hizi ni green tea. Napeleka jikoni kwa dakika 10. Nikimaliza nahamishia kwenye jagi langu tayari kwa kunywa. Kinywaji hichi kinywewe asubuhi kabla hujala kitu chochote. Unaweka kwenye glasi, kwenye kikombe. Haya, nimeiacha imepoa, nimeshaiweka kwenye jagi kama hili. Nami nione ni test inakuwaje.
Angelina, Angelina, you dey cool my temperature. And
Inavyonukia sio,
and
ila
Daddy.
test yake si mbaya, si nzuri, ipo ipo tu. Kwa hiyo sasa unakunywa asubuhi kabla hujala kitu chochote, na jioni ukishamaliza kula ndio unakunywa. Haya ndugu wapendwa, asanteni kwa kuwa nasi, kuwa nami, kuungana nami, na nafurahi sana kwa mirejesho yenu. Mungu awabariki, tuendelee kupata kile ambacho mioyo yetu inahitaji, miili yetu inahitaji. Haya, kwa comment, kwa maoni, comment pale chini nitakujibu. Vile vile kama una swali unaweza ukanicheki WhatsApp, no? Ya comment pale chini swali lako nitakujibu. Ukiwa na shida binafsi njoo WhatsApp, kuna namba ziko pale chini katika video zangu. Haya, ingredients zote nitaandika pale chini. Asanteni, kwaherini, tutaonana baadaye. Haya.